Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila ametoa onyo kwa wafanyabiashara wanaotajwa kuwa katika mchango wa kugoma kwa kile kinachoelezwa kusababishwa na ufanyaji kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Chalamila ametoa onyo hilo Jumatano Mei 22, 2024 jijini Dar es Salaam, akitaja migomo hiyo kama tamko la vita na kuwataka watu wasitumie uhuru waliotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan vibaya, kwa kuwa serikali yake iko tayari kukaa na kuzungumza na wafanyabiashara hao. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimeonekana kuendelea na mara baada ya kuweza kuona wafanyabiashara wamekuwa wakitumia nyenzo kama hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya mgomo. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mtakumbuka pia kwamba kumekuwa na malalamiko makubwa kwa taasisi hii muhimu ya TRA ambayo ni taasisi ya kisheria iliyopewa dhamana kisheria kukusanya kodi kwa niaba ya wananchi wote. Malalamiko hayo yamejikita kwa baadhi ya wafanyabiashara kufanya biashara bila kutoa risiti za EFD. Na hata pale wanapotoa risiti za EFD, risiti hizo huwa zinakinzana na fedha iliyolipwa na mteja. Yaani fedha iliyolipwa na mteja kuwa kubwa na fedha inayoonekana kwenye risiti kuwa ndogo. Nitumie nafasi hii kuwaasa wafanyabiashara wote maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni muhimu kutoa risiti kwa sababu mfanyabiashara ni wakala tu wa kukusanya fedha kutoka kwa mwananchi kwenda serikalini. Fedha hii ambayo mfanyabiashara anaikusanya kama wakala ili iweze kwenda TRA na ifanye kazi ya kupeleka huduma kwa Watanzania. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia harufu ya migomo kwa baadhi ya wafanyabiashara, na migomo hii huja tu mara baada ya TRA inapotaka kuanza kufanya shughuli zake kadhaa kwa mujibu wa sheria katika magodown ama maduka ama operesheni za kuangalia matumizi sahihi ya mashine za EFD. Wafanyabiashara wowote watakaoinuka na kuanza kutangaza migomo hii, kwetu sisi kama serikali, migomo ni tamko la vita. Nitoe rai kwamba Tanzania si nchi ya kivita. Tanzania ni nchi iliyosimamia misingi ya maridhiano, ya kujenga upya taifa letu, lakini zaidi la kuvumiliana na kustahimiliana. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kwamba huu ni muda wa kufanya ama kukimbia kwa mchaka mchaka, kufanya biashara zitakazoboresha maisha yetu kwa mtu mmoja mmoja, lakini na maisha ya taifa kwa ujumla wake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo tayari kuendelea kupokea maoni, kusikiliza na pengine hata kufanya mabadiliko ya kisheria pale itakapolazimika kufanya hivyo. Kumekuwa na juhudi za mara kwa mara za kuhakikisha wafanyabiashara wote wanafanya biashara vizuri, na moja ya kazi kubwa ya chombo hiki muhimu cha TRA ni kufanya kitu kiitwacho trade facilitation, yaani kusaidia wafanyabiashara ili kuhakikisha wanafikia malengo yao pasi vikwazo vya kikodi. Lakini kwa zile kodi ambazo ziko halali, nitoe rai kwamba tunapokwenda mwishoni mwa mwaka wa fedha 23/24 tufunge mwaka tukiwa tumefunga mahesabu yetu vizuri na tumelipa kodi mahususi. Bali tuungane kwa pamoja na Commissioner General au mkuu wa TRA Tanzania, Kamishna Kidata, kuwahamasisha wafanyabiashara wote kulipa kodi kwa hiari bila shuruti. Kukwepa kodi sio dili, kutotoa risiti za EFD sio dili, bali dili ni kutoa risiti za EFD na kulipa kodi kwa wakati ili maendeleo yaweze kuwafikia wengi katika nchi ya Tanzania kwa ujumla wake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.